بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema: istakbil ramadhana bi umurin qad jaa biha dinuna wa amila biha salafuna alayhim rahmatullah. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Upokee mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kupitia mambo ambayo yanaambatana na mambo ambayo yamekuja na dini yetu ya Uislamu, na vile vile wameyafanyia kazi watu wema waliopita. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani haipo mbali kwa uwezo wake Allah. Leo tupo tarehe 22 katika mwezi huu wa Shaaban. Ijumaa ijayo insha Allahu Taala tutakuwa tunauangalia mwezi. Yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuwafikisha na kumwezesha kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi atatakiwa amshukuru Allah Jalla fi'ala. Kwa sababu gani? Hizi siku chache ambazo kwamba zilizosalia katika huu mwezi wa Shaaban, usiwe na majigambo wala usiwe na majivuno na wala usiwe na nguvu ya kusema ya kwamba basi mimi nishafika ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ni siku nyingi, mimi au wewe au yoyote anaweza kuondoka juu ya mgongo wa ardhi na asiweze kuipata Ramadhan na akawa amesahauliwa mtu kama huyo. Kulingana na ukaribu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan Ndiyo nimependelea kuizungumza hutuba hii ili niweze kupata faida mimi mzungumzaji na wewe ndugu yangu ambaye unayenitazama na kunisikiliza. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengi ambayo sisi Waislamu leo tunajiandaa nayo kwa kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ili hali mambo hayo hakufanya Mtume wala hakufanya sahaba yoyote wala hakufanya tabi'in wala tabi'i tabi'in, hawakufanya masala kama hayo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, laisa istiqbalu ramadhana bisharai anwa'i al-asairi wal mashrubat, sio katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan watu wakaenda kufanya shopping wakanunua aina ya juisi mbalimbali na vinywaji mbalimbali, wala bitawfiri asnafi almakulat, wala watu kwenda kufanya shopping wakawa wananunua marundo ya vyakula aina mbalimbali, wala bitajhizi almatabikhi litaami, wala sio kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan wanawake na wanaume wakaenda kufanya shopping ya kununua majiko mbalimbali kwa ajili ya milo na vyakula vya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Walaysa biakhdhi ijazatin min al'amal, wala sio kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan mtu akaamua kwenda kuchukua likizo au akaamua kwenda kuchukua livu kazini kwake. Watafarrughi linaumi, lengo ili aweze kupata muda wa kuweza kupiga usingizi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watasakui fi turuqat, na watu wakawa wametafuta muda na wakati katika kuchukua likizo hizo kazini, lengo ni kuzurura na kutembelea familia mbalimbali. Hilo sio lengo. Baadhi ya watu wanakasumba ya kwamba kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, lazima aende shopping, aijaze nyumba yake aina ya vinywaji mbalimbali, aina ya vyakula mbalimbali, aina ya mahitaji mbalimbali. Lengo anahitaji kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ndani ya nyumba yake ikiwa amekamilika, hana mapungufu na kasoro yoyote. Ikhwata al-iman, hili sio lengo la kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inna istikbala Ramadhana, hakika jambo la kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, yakunu bil azmi ala taati wal mubadarati li fi'li al khairati wal hasanat. Lengo la kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kila Muislamu anatakiwa afanye maandalizi, ajiandae na masala ya ibada mbalimbali na kukimbilia kufanya kheri mbalimbali na kufanya mambo mazuri mbalimbali. Hili ndiyo lengo la kuukaribisha na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Awalan, tukiangalia jambo la kwanza ambalo ni sehemu ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, faalaina an nastakbila Ramadhana bilfarahi walibtisam. Mimi na wewe tunatakiwa tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kupitia furaha na kwa kupitia kutabasamu. Hii ndiyo hali halisi ambayo kwamba Mimi na wewe tunatakiwa tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe na furaha na tuwe na tabasamu katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakad kana salafuna salihu, na hakika walikuwa watu wetu wema waliotutangulia, mina sahabati wattabi'in, kutokamana na masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba, yafarahuna biqudumi shahri Ramadhana, wanafurahi kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kaifa la nafrahu bi Ramadhana, vipi mimi na wewe tusifurahie kwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Wa abwabul jannati futihat, na milango ya pepo hali ya kuwa imefunguliwa. Wa abwabu nirani ghuliqat, na vile vile milango ya moto imefungwa. Vipi mimi na wewe tusiwe na furaha hiyo, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuifungua milango yake ya pepo na vile vile ameamua kuifunga milango ya moto. Lengo Allah Jalla fi ula ananionyesha mimi na wewe ni jinsi gani huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ulivyokuwa na hadhi, ulivyokuwa na cheo, ulivyokuwa na heshima kubwa amama Allah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, idha dakhala Ramadhanu, pindi unapoingia mwezi wa Ramadhan, futihat abwabul jannati, hufunguliwa milango ya pepo, wa ghulliqat abwabu jahannama, na vile vile hufungwa milango ya moto, wa sulsilati shayatinu, na wale mashaitani wote wanatiwa kwenye korokoro na kizuizi cha Allah jalla fi'ala. Lengo ni nini? Lengo ni mimi na wewe tusipate vishawishi kwa kupitia sheitani. Sheitani ambaye alichukua ahadi atanipoteza mimi na wewe. Allah akaamua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kumfungia huyu sheitani, lengo asipate nafasi ya kukushawishi wewe uweze kumuasi Allah jalla fi ula, na uifanye ibada yako ya kufunga na uzifanye ibada nyingine ndani ya mwezi wa Ramadhan ukiwa una utulivu na ukiwa una amani wakati unaifanya ibada kama ile. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3277. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 528. Wa kaifa la nafrahu bi Ramadhana, na ni vipi mimi na wewe tusifurahie kwa kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan? Wa ajru saumi, na malipo ya ibada ya kufunga, takafala Allahu bihi min baina al-a'mali, Mwenyezi Mungu ameamua yeye mwenyewe kusimamia malipo ya mfungaji kinyume na amali nyingine ambazo mwanadamu anazozifanya. Zile amali nyingine mwanadamu ambazo anazifanya, anazifanya yeye mwenyewe kwa ajili yake, na malipo moja kwa moja yanafahamika ya kwamba ukilifanya jambo fulani malipo yako ni kadha wa kadha. Lakini ibada ya kufunga, Allah jalla fi ula, jukumu hili ameamua kulibeba yeye mwenyewe. Yeye ndio atakwenda kumlipa yule ambaye anayefunga kupitia ibada hiyo. Fathawabuhu la yataqayyadu bi'adadin muayyan, Thawabu za yule ambaye kwamba ni mfungaji hakuna kiasi maalumu ya kwamba kimetengwa kwamba ukifunga utapata thawabu kadha wa kadha. Hakuna idadi maalumu ambayo imewekwa. Bali yu'ta ajrahu bighairi hisabin, bali malipo yake atapewa na Allah yule mwenye kufunga pasipokuwa na hisabu ya aina yoyote. Kwa nini tusifurahi kwa kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye amesema, qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na hii ni hadithul qudusi, as-sawmu li wa ana ajizi bihi, funga ni yangu mimi na mimi nitamlipa yule ambaye anayefunga. Kuna kitu tunatakiwa tukifahamu. Ibada nyingi ambazo zipo mbele yetu tukizifanya huwa tunaonekana katika kuzifanya zile ibada. Leo ukiangalia jambo la kusali, huwa unaonekana msikitini ukisali, huyu bwana ni khamsu salawat, mashaallah. Leo ukitaka kwenda hija, kila mmoja anajua fulani msimu huu, mwaka huu ameenda haji. Ni ibada ambayo kwamba inafanya nini? Inaonekana ukiifanya. Lakini leo ukiamua kutoa zaka, kila mmoja anajua fulani mashaallah ametoa zaka. Lakini ukija katika ibada ya kufunga, pana siri kubwa baina yako wewe na Allah jalla fi ula. Yeye Allah ndiye anayejua ya kwamba wewe umefunga ama hukufunga. Leo kuna watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanajumuika na Waislamu na waumini wengine kusali na kufanya ibada mbalimbali. Ukimuona amekaa pembeni mwako anavuta adhkari zake, anaomba dua zake, anapiga tasbihi zake, kwa mtazamo wako wewe unamdhania kheri ya kwamba huyo amefanya nini? Amefunga. Lakini kumbe wakati huo yeye hakufunga, amekuja salati dhuhuri tayari akiwa amepiga ugali wake na nyama, akiwa anateuka ameshiba, lakini akiingia ndani ya msikiti ni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Si utasema amefunga? Sasa nani anayejua ya kwamba huyo amefunga? Allah jalla fi'ala. Na ndiyo maana kuna siri Allah kusema asaumu li wa ana ajizi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi nitamlipa yule mwenye kufunga. Lakini pia watakiwa ufahamu kwa nini amali zote mwanadamu anazozifanya zinakuwa ni zake yeye, lakini ibada ya kufunga Allah akasema ni yangu mimi na mimi nitamlipa anayefunga. Watakiwa ufahamu ya kwamba ibada hiyo ina malipo makubwa kupita ibada nyingine. Leo nitatoa mfano mdogo. Mfano, amekuja mtu mkubwa hapa, akaingia ndani ya msikiti, anatoa bahasha zile. Maana watu huwa pia wengine wanaomba Ramadhan kwa kupitia zile bahasha zinazotolewa. Wakati huo matajiri wanaingiwa na imani sana, na ndiyo sehemu ya lengo moja la kupewa ibada ya kufunga, kwa sababu kuna matajiri wengine hawajui kitu kinachoitwa shida, hawajui kitu kinachoitwa njaa. Yeye kila kitu yupo nacho, mashallah. Sasa Allah akaamua kuileta ni ibada ya kufunga, yule tajiri ili aone yale maumivu na uchungu wa njaa ambao anaopitia nani? Masikini. Na ndiyo maana utaona matajiri wengi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imani zinafanya nini? Zinapanda.
Ukienda kwake mashaallah, ukalia shida yoyote, hakupeleki kulia wala kushoto, anakuambia marhaban bik, karibu ndugu yangu, anakupa unachokihitaji. Baada dhalika unaondoka, hata ukaribu ukarudi mara tatu mara nne, kwa sababu imani iko wapi? Iko juu. Sasa mfano ameingia mtu hapa akawa anagawa zile bahasha zile, akagawa bahasha za pesa zile. Baada dhalika ikawa kuna bahasha zimebaki na watu wote wamepata, lakini wewe peke yako umesalia, hajakupa ile bahasha. Akakwambia wewe bahasha yako utachukua kwenye gari yangu, hizi hazikuhusu wewe. Kwa mtazamo wako wakati huo unajihisi vipi? Bila shaka kwa akili ya kibinadamu na kufikiria kwa haraka haraka utasema nini? Bila shaka hizi za kwao zilikuwa ni chache, hizi za kwangu ambazo nataka kupewa zitakuwa ni nyingi. Sasa angalia kwenye ibada ya kufunga, ibada zote zile ni kwa ajili yako wewe mwenyewe na malipo yanafahamika, yanajulikana. Lakini katika ibada ya kufunga Allah anasema hiyo ni yangu na mimi nitamlipa yule ambaye anayefunga. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7492, Muslim kaipokea kwa nambari 1151. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi an-Nasa'i, utaipata kwa nambari 2212. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na vile vile amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, lisaimi farhatani yafrahuhuma, yule mfungaji ana furaha aina mbili ambazo anafurahia kwazo. Furaha ya kwanza ipo hapa duniani na furaha ya pili ipo amama Allah. Furaha ambayo ipo duniani kwa mfungaji, idha aftara fariha, pindi huwa anapofungua na kula anafanya nini? Anafurahi. Hebu angalia, umeanza kufunga tangu alfajiri ya kweli, jua limekupiga, umeumia na kiu cha saum, umeumia na njaa kupitia kufunga, mpaka unafika wakati ambao sheria inakuruhusu wewe kula. Bila shaka wakati ule unakuwa na nini? Unakuwa na furaha. Na ndio utakuta watu wengine ile furaha inawapelekea mpaka wanasahau muongozo na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu jioni ametafuta miji sambusa, ametafuta miji juisi pale, wengine wanakuja na miji ya njera ndani ya msikiti, akisikia tu Allahu akbar, Allahu akbar, hakumbuki sunna ya Bwana Mtume Muhammad ambayo ni nini? Ni tende. Lau kama amekosa tende atumie maji. Kwa nini? Vitu hivyo viwili vina baraka ndani yake. Sasa mtu ile furaha ya kutaka kuwahi kufungua anakimbilia mambo ambayo hata hayapo. Na kuna wale ambao wenye viu vya sigara, Sheikh, akisikia tu hiyo adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, cha kwanza anachotoa ni sigara. Sheikh, wamkuta anatoa sigara yake shwa. Shekhe, min aina laka hadha, umetoa wapi hayo? Lakini hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile pupa na hamu. Wakati ule ameruhusiwa kufanya nini? Ameruhusiwa kula. Hii ndiyo furaha ya kwanza ambayo Muislamu na mumin anaipata katika huu ulimwengu. Au wakati ule sasa Ramadhani imekwisha, Sheikh, watu wanaanza kuvuta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Wamuona Muislamu anaivuta takbira kwa nguvu zote. Kwa sababu gani? Allah amemuwezesha kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, Akiwa ndani ya ibada, akiwa na afya njema, kwa sababu kuna watu walianza nao zoezi la kufunga hakukamilisha nao mwezi wa Ramadhani. Kuna watu ambao walianza nao wakiwa na afya njema, lakini wameukamilisha mwezi wakiwa hawana afya njema, wameachia katikati katika kufunga mwezi wa Ramadhani. Sasa wewe unakuwa na furaha, Allah jalla fi ula leo amenijalia nimeukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni furaha ya kwanza. Ama furaha ya pili, wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na pindi Muislamu huyu muumini huyu mfungaji anapokutana na Allah yaumal qiyamati, anakwenda kufurahia yale malipo ambayo atalipwa na Allah kwa kupitia ibada ya kufunga. Na ili ulifahamu hilo, ndiyo maana Allah ameweka mlango maalum Ar-Rayyan kwa wale ambao wenye kuitekeleza ibada hii ya kufunga. Allah atujalie tuupate mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya njema, tukiwa na nguvu, tuweze kuitekeleza ibada hiyo tukufu. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1904, Muslim kaipokea kwa nambari 1151, Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 4328. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe tunatakiwa tufanye maandalizi ya kufurahi na kutabasamu na kuwa na furaha kubwa Allah akitujalia kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thaniyan, jambo la pili, aqdul azmi sadiqi ala ihtinamihi wa imarati awqatihi bil a'mali salihah. Kila Muislamu na kila mu'min anatakiwa awe na lengo zuri, awe na nia nzuri, awe na azma ambayo ni ya kweli juu ya kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuutumia vyema wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kupitia matendo yaliyokuwa mema. Ramadhani sio mwezi wa kulala shekhe. Watu unawakuta wamejazana msikitini, kila mmoja akoroma na unguruma kivyake. Baada salati dhuhuri tu kila mmoja amejiegesha kwenye kipembe chake, anashindwa kusoma Qur'an, anashindwa kuleta adhkar, anashindwa kuleta adhiya, anashindwa kuleta tasbihat, yeye amelala anakoroma. Ukimuuliza Sheikh vipi, anakwambia da, tunachombeza time, tuna ubembeleza ule muda angalau ufike wa kufungua. Hilo ndio lengo la kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hapana. Utumie wakati wa mwezi wa Ramadhani katika kufaidisha matendo yako yaliyokuwa mema. Faman sadaqa Allah sadaqahu, yule ambaye atamsadikishia Allah kwenye moyo na nia yake, anahitaji kufanya ibada ya kweli ndani ya mwezi wa Ramadhan, Allah na yeye atampa uwezo na nguvu kumswadikishia afanye ibada hizo. Wa aanahu ala taa, na atamsaidia juu ya kufanya hiyo ibada. Wa yassara lahu subula alkhairi, na atamfanyia wema na atamfanyia wepesi kuziendea zile njia ambazo ni za kheri. Lakini kwa sharti hii nia yako iwe njema, wausubiri mwezi mtukufu wa Ramadhan ukiwa na azma na lengo na hadaf ambalo ni jema kwa ajili ya kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah atakupa nguvu na atakufanyia wepesi uweze kuifanya ibada hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao kwamba mlioamini mcheni Allah, Muogopeni Allah. Wakunu ma'a sadiqin, muwe pamoja na wale wa kweli amama Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni surati Tauba aya nambari 119. Fakhattit linafsika kaifa taqdi yawmaka min Ramadhan, ebu andaa mipango mizuri kupitia hiyo nafsi yako, ni jinsi gani utaweza kuitekeleza ile siku yako ya kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wa aina satusalli tarawiha, na vile vile uwe na maandalizi, uwe na lengo zuri, ujiandae ni msikiti gani utaamua kwenda kuswali salatu tarawih. Lakini leo salatu tarawih huwa watu washashiba futari, wamekula kupindukia, wanahema juu juu, hata ibada hii hawaiwezi. Sheikh, mtu akisimama rakaa moja mbili tatu, maasalam, huyo anaingia nyumbani. Ukiamua kumtafuta huwa tahta tilfaz, yuko chini ya TV. Madha yanzur, anakwenda kuangalia vipindi mbalimbali. Wengine wanakwenda kuangalia mipira, anakuambia leo bwana da kuna ngoma kali, kwa hiyo leo tarawehe itansamehe. Na tarawehe hiyo inakuja mara moja kwa mwaka, ambayo hii ni golden chance, fursatu dhahabia amepewa na Allah kwa ajili ya ibada kama hiyo. Wenzake wanaitamani lakini hawakuipata. Ramadhan wameingizwa katika mgongo wa ardhi au tumbo la ardhi, hali ya kuwa walikuwa na wao wana nia njema wakitamani mwezi wa Ramadhani. Kuna wengine hata wako kwenye mahospitali wanapumulia mipira huko na vifaa vya hospitali, walitamani wawe kwenye ibada kama hizo, lakini hakuna. Kwa hiyo katika maandalizi yako, hebu jiandae fikra, mawazo na wakati wako utakwenda kuutumia wapi katika kuitekeleza ibada ya tarawih. Kam taqraa fil yawmi min juz'in min alquran, ujiandae ni juzu ngapi ambazo utazisoma kupitia kitabu cha Allah. Leo wallahi ma'al asafi shadid, Qur'ani huwa inahamwa na sisi Waislamu ila Ramadhan, mpaka kufikia Ramadhan, mpaka kufikia Ramadhan ndiyo mtu anaitafuta Qur'an, anaifutafuta vumbi Sheikh, alafu ndo anaisoma Sheikh. Yaani unajua wazi ya kwamba hiki kitabu hiki kimehamwa tangu wakati huo wa Ramadhani iliyopita. Ndio kuna shekhe mmoja alialikwa na muumini mmoja kwa ajili ya kwenda kufuturu. Na haya pia ni maandalizi tunatakiwa tujiandae nayo, tuache ubakhili. Jaribu angalau na wewe ndani ya mwezi wa Ramadhan uwe una sifa ya kuchukua watu kwa ajili ya kwenda kufuturu wapi? Kwako, kwa sababu hili jambo lina malipo makubwa. Yoyote ambaye atamfuturisha aliyefunga, basi ajue malipo yake ni kama yale malipo ya yule ambaye alomfuturisha nyumbani kwake, hali ya kuwa yale malipo hayapunguzi chochote kutokamana na kule kwenda kufuturu kule. Tumeelewana vizuri shekhe? Sasa huyu shekhe amealikwa bwana, akafika nyumbani pale baada salati al-maghrib, akakaribishwa mahanjumati yale. Sasa katika kukaa kwake pale akaona fedha fulani zimewekwa, ni kama kwamba zimesahauliwa, Allahu a'lam. Akaamua kuzichukua zile fedha akazitia ndani ya nini? Ya msahafu, ili pengine kuna watoto ambao wadokozi wadokozi wasije wakapita na hizo pesa. Akaamua kuzichukua akaziweka kwenye msahafu. Basi mwenyeji wake pale akaja, wakakaa wakala kile chakula, mashallah. Baada dhalika yule bwana akamsafirisha shekhe akaenda zake. Sasa yule bwana aliporudi anazitafuta zile fedha hazioni.
Akimuuliza mke wake, hapa niliweka pesa, hizi pesa zimekwenda wapi? Anamwambia hata mimi pia sijachukua hizo pesa. Yule bwana moja kwa moja akasema, kama si wewe na kama sio mimi, ni nani basi alochukua hizo fedha? Basi ni yule ustadhi ambaye tulomkaribisha hapa kufuturu. Tayari ustadhi wa watu ashapewa jina la mwizi. Wakaishi na jina hilo ya kwamba ustadhi fulani tulimualika kwetu, lakini alituibia pesa zetu. Masiku yakasogea shekhe, Ramadhani shekhe mpaka ikaisha, bado ana jina la nani? La ustadhi ndo alotuibia pesa. Siku moja yule bwana akashindwa kuvumilia, akaona bora amfesi nani? Yule ustadhi. Kaambia ustadhi, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Wakumbuke ile siku ambayo nilikualika kwangu ukaja kufuturu. Asema naikumbuka vizuri, Allah atawalipa. Mashaallah, mlifanya maandalizi mazuri. Acha unafiki wewe. Wewe ulikuja ukapiga msosi wetu na mwisho ukaingia mitini na pesa. Pesa? Pesa gani ambayo mimi nilichukua? Pale niliweka pesa fulani na niliporudi ile pesa sikuiona mimi, wala nikimuuliza mke wangu anasema pia wala hakuiona. Nani alochukua kama sio wewe mwizi mkubwa wewe? Yule bwana alisikitika sana kwa kudhaniwa jambo ambalo ni baya. Na katika makosa ambayo tunayoyafanya sisi Waislamu ni pale unapomdhania mtu wako, ni pale unapomdhania rafiki yako, ni pale unapomdhania Muislamu mwenzako jambo ambalo ni baya. Mtume anasema dhannu bil mu'minina khaira, wadhanieni waumini kheri. Sasa yule bwana akamwambia, sawa shekhe, mimi nimekuelewa, lakini makosa siyo ya kwako. Kivipi? Yaonekana ya kwamba ile Qur'ani haisomwi mpaka Ramadhani imalizike, ije Ramadhani nyingine, ije na Ramadhani nyingine, lakini hiyo miezi ya katikati hamuisomi Qur'ani. Kivipi? Mbona unanidharau kiasi hicho? Anamwambia sijakudharau, lau kama ungekuwa unaisoma Qur'an, nina imani hizo fedha ungeziona, niliweka kwenye msaafu huko sehemu fulani. Yule bwana alipokuja akifanya hivi, pesa yake anaiona cash. Tayari ashamdhania ubaya shekhe wa watu. Sijui ni kwa sababu ya umaskini wetu, sijui ni kwa sababu kwamba maasatidha hawana kitu. Kitu kikipotea kama amekaribishwa nyumba ya watu, tayari anafikiriwa ni nani? Ni ustadhi. Jamani, tuwe na dhana nzuri. Kwa hiyo wapi utaswali tarawehe yako? Juzuu ngapi utazisoma kupitia kitabu chako cha Qur'an? Kam tastaghfir, jiulize ni mara ngapi utakaa kumtaka msamaha Allah jalla fi ula. Leo sisi Waislamu hatuna sifa hii ya kukaa na kumuomba msamaha Allah jalla fi ula. Muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa siku anamtaka msamaha Allah jalla fi ula kwa siku zaidi ya mara 70. Haya, mimi na wewe tujiulize, mimi na wewe tujiulize swali hili. Ni siku gani umekaa wewe mwenyewe binafsi ukaamua kuleta istighfar, ukaamua kutubia kwa Allah? Watu wanadhania kutubia mpaka mtu atenge muda, Sheikh, usiku yuko peke yake ni bora zaidi, lakini watu wengi wanadhania hivyo ya kwamba ule usiku yuko peke yake, basi aliye na Mungu wake, wewe afanye hivi, basi anaona hiyo ndio tauba basi na istighfari basi. Hapana, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya siku moja anataka msamaha zaidi ya mara 70 kwa Allah jalla fi'ula. Na ukimwangalia Mtume ana haja ya kufanya hivyo kweli? Kwa sababu gani? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa dhambi zilizotangulia na dhambi ambazo zipo nyuma. Lakini hebu angalia Sheikh, kwa siku anamtaka msamaha Allah jalla fi'ula zaidi ya mara 70. Riwaya nyingine anatubia na kurudi kwa Allah mara 100 kwa siku hiyo moja. Sasa na wewe ufanye maandalizi, sio Ramadhani peke yake.
Hata kama ni baada ya Ramadhan, uwe na sifa ya kukaa peke yako, uwe unaleta istighfar, uwe unatubia kwa Allah jalla fi'ula. Kam tusabbih, jiulize ni mara ngapi utaleta zile tasbih ndani ya Ramadhan. Wakasim yaumaka wa lailaka lilibada, na ugawanye ile siku yako mchana wake na usiku wake kwa ajili ya ibada. Wa abshir fasawfa tuhasilu khairan biidhnillah, jipe bishara njema, huenda ukapata mambo yaliyokuwa mazuri ndani ya mwezi mtukufu huo wa Ramadhani. Qala shair, amesema mshairi mmoja, ataa ramadhanu mazra'atu libadi, imekuja Ramadhani ni shamba la waumini, ni shamba la Waislamu kwenda kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Litathhiri alqulubi min alfasadi, ili kuzisafisha nyoyo kutokamana na yale maovu na yale mabaya ambayo tuliyafanya kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faadi huquqahu qawlan wa fi'lan, tekeleza haki ya mwezi wa Ramadhan kwa kupitia maneno yako na kwa kupitia vitendo vyako. Wazadaka fatakhidhuhu ila almaadi, na kile chakula chako, yani zile ibada zako unazozifanya zifanye kwa ajili ya maandalizi ya siku ya mwisho, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wewe mwenyewe na nafsi yako huwezi kumlaumu mtu mwingine yoyote. Fanya maandalizi kwa ajili ya siku hiyo. Faman zaraa alhububa wama saqaha, yoyote ambaye ataamua kupanda zile mbegu zile kwenye shamba, alafu baada ya kuzipanda zile mbegu asinyunyuzie maji katika lile shamba lake, taawaha nadiman yauma alhasadi, atakuja kujuta, atakuja kujuta mtu kama huyo. Majuto yake ni ile siku ambayo watu wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuvuna yale mazao yao. Hii yamaanisha nini? Yamaanisha mimi na wewe tuyafanye matendo yaliyokuwa mema na tuyaboreshe yale matendo yaliyokuwa mema, ili siku ya Kiyama watu wanakwenda kulipwa amali zao, wewe unafurahi, wewe unatabasamu kwa yale malipo ambayo utayapata amama Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ningependa tuangalie jambo la tatu kwa siku yetu ya leo insha Allahu Ta'ala, katika yale mambo ambayo yanatakiwa sisi Waislamu tuwe nayo katika kuupokea mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Antastakbila Ramadhana, unatakiwa uupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walaisa fi qalbika, na kusiwe katika moyo wako dharratu hiqdan ala akhika almuslim, na chembe ya chuki na kinyongo juu ya ndugu yako Muislamu. Katika mambo ambayo mimi na wewe tunatakiwa tujiandae nayo katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi tunatakiwa tusafishe nyoyo zetu, tusiwe na chuki hata chembe, tusiwe na tatizo katika moyo hata jambo dogo juu ya ndugu zetu ambao ni Waislamu. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect. Kila mwanadamu ana sifa ya nini? Ya kukosea. Huenda ikawa umekosewa na ndugu yako, na huenda ikawa wewe umemkosea ndugu yako. Sasa katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kila mmoja anatakiwa asuluhishe tatizo lake baina yake yeye na yule aliyemkosea, ili aweze kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan Hakiwa hata hana chembe ya chuki wala kinyongo kwa ndugu yake Muislamu. Na hili jambo limekosekana kwa Waislamu. Leo unakuta ndani ya nyumba hiyo moja, mwenye nyumba ambaye ni baba haelewani na mke wake shekhe, au mama haelewani na mume wake. Ramadhani inaingia, kila mmoja ana chuki na mwenzake. Haya, niambie, lengo la kuupokea mwezi wa Ramadhani ni lipi? Leo inaingia Ramadhani, mtoto ana chuki na baba yake, au ana chuki na mama yake, au mzazi ana chuki na mmoja wa watoto wake, anaupokea mwezi wa Ramadhani. Lengo lako ni nini katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wakati katika zile ofa zinazotolewa na Allah za watu kusamehewa dhambi zao, mara nyingi kinachotokea msamaha ule unapita juu ya kila Muislamu, ofa ile anapewa kila Muislamu isipokuwa watu hao wawili. Mtu wa kwanza ni nani? Ni mushrik. Mshirikina huwa haupati huo msamaha hata yatuba ila man? Ila Allah jalla wa ala, mpaka atubie. Na mtu wa pili ni yule ambaye yeye na baina ya ndugu yake wana chuki, wana matatizo ndani ya nyoyo zao. Sasa leo upokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili hali uongei na jirani yako, ili hali umekasirikiana na mke wako, ili hali wewe umekasirikiana na mtoto wako au na jirani yako, unaupokeaje mwezi wa Ramadhani ukiwa katika mandhari kama hiyo? Suila ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, siku moja Abdullah bin Mas'ud aliulizwa, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kaifa kuntum tastakbiluna Ramadhana? Abdullah bin Mas'ud, nyinyi mulikuwa vipi katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yule anayeulizwa hili swali ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni sahaba ambaye alikula kichapo na mkongoto kwenda kuidhihirisha Qur'an kwa kupitia wale makafiri wa Kikureishi. Anaulizwa hili swali, mulikuwaje katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hebu sikiliza jawabu lake. Qala, akasema, ma kana ahaduna yajruu ala istiqbali alhilali wa fi qalbihi dharratu hiqdan ala akhihi almuslim, hakuwahi kuwa na ushujaa hata yoyote katika masahaba katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ili hali katika moyo wake ana sehemu ya chuki kupitia ndugu yake Muislamu. Hii inamaanisha nini? Abdullah bin Mas'ud anamaanisha ya kwamba wakati wa mwezi wa Shaabani mwisho mwisho unapokuwa unatoweka na kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanaitumia hii fursa, wanautumia huu wakati kufuta vinyongo na kusamehe yale yote waliokosana, waliokosewa na wale ndugu zao, ili wanapoupokea mwezi wa Ramadhani vifua vyao vikiwa safi, vikiwa salama katika kukaribisha mwezi wa ibada. Sasa hebu jiangalie wewe na mimi. Je, hauna chuki na jirani yako? Je, hauna chuki na mzazi wako? Je, hauna chuki na mke wako? Je, hauna chuki na mwanao? Je, hauna chuki na rafiki yako? Hali ya kuwa unaungoja mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha kila ukikaa wamwambia Allah nifikishe mwezi wa Ramadhani, na ile hali una chuki na ndugu yako Muislamu. Kaangalie kitabu kinachoitwa Lataiful Ma'arif Libni Rajab, hayo maneno utayapata. Ikhwata al-iman, namaliza hutuba yangu ndugu zangu katika iman. Kullu insani, kila mwanadamu, la budda an yudhniba wa yukhtia, hana budi lazima afanye dhambi na akosee. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Alkamalu liman? Lillah, ukamilifu ni wa Allah. Hata mimi ambaye leo niko juu ya mimbar sijakamilika, nina mapungufu yangu na madhambi yangu chungu mzima. Hakuna aliyekamilika amama Allah. Kila mmoja ni mkosefu, kila mmoja anatenda dhambi katika mgongo wa ardhi.
Wayuhibbu an yafu anhu sahibahu, na huwa anapenda kusamehewa na yule mtu ambaye aliyemkosea. Wakadhalika ant, na vile vile wewe ambaye kwamba uliyokosewa, la budda an yattasia sadruka, hauna budi kifua chako kiwe na nafasi. Watafu amman asaa ilaika, na umsamehe yule ambaye aliyekukosea. Sio wewe tu unapomkosea mtu unahitaji kusamehewa, lakini wewe uliyekosewa unapokuja kuomba msamaha unamwambia aliyekukosea wakati anaomba msamaha, wallahi sikusamehi, labda aje Jibrilu alayhi salam aniambie nikusamehe, mimi ndo nitakusamehe. Hii ni kufuru. Jibrilu atakuteremkia, wewe ni mtume mwehu mkubwa wewe. Wewe umefanya mangapi ambayo Allah yanamchukiza? Miongoni mwa hayo mambo ni shirki. Ukilifanya amali zako zote zimeisha, lakini wallahi ukirudi kwa Allah anakwambia nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Lakini leo wafatwa wewe, ndugu yangu, nilikukosea siku fulani, basi Ramadhani hii ndiyo tayari iko njiani, naomba tusameheane. Wamwambia ondoka, sije nikakukata kichwa hapa. Ondoka, shenzi mkubwa wewe. Unafikiri yoyote ambaye utakayemkosea kosa kama ile atakusamehe kirahisi tu? Ondoka hapa, sikusamehe. Wallahi nakwambia kweli, kama alikuja akaomba msamaha ukakataa msamaha wake, yauma alqiyamati huyu mtu ashasamehewa na Allah. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, nasimamia hapa. Amesema Umar ibn al-Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, afdalu al-afwi, msamaha uliokuwa bora zaidi ni upi? Inda alqudrati, ni pale yule aliyekosewa akaamua kumsamehe mtu na ili hali ana uwezo na nguvu kulipiza kisasi kwa aliyemkosea. Yule ambaye uliyemkosea yule ana uwezo wa kukanyaga kanyaga, wa kukufinya finya na kukufinyanga finyanga, lakini ulipofika ukamuomba msamaha, huyu mwenye nguvu huyu akasema nimekusamehe. Wallahi huu ni msamaha bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Simaanishi we mnyonge dhaifu, utakapokuwa umekosewa akaja mtu akakuomba msamaha ukamsamehe, we sio bora. Hapana, kila jambo lina ubora wake. Ikiwa umekosewa mwenzako akaja akakuomba msamaha, hata sio lazima aje akuombe msamaha. Kuna wengine wana ile haya ya mtu kuja kukuomba nini ule msamaha, usiseme kile ni kibri na jeuri, si unaona alivyonikosea, hakuna hata siku moja ameamua mimi kuja kuniomba msamaha, shenzi mkubwa yule, atakufa hivyo. Wewe mwenyewe binafsi msamehe bila hata yeye mwenyewe kujua kama umefanya nini, umemsamehe. Na huu ni msamaha bora amama Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya nenda kwenye kitabu Bahjatul Majalis Libni Abdil Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 370. Haya maneno utayapata insha Allah. Ndugu zangu katika iman, khutba yetu insha Allah inaendelea kwa sababu bado tupo kwenye maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumuombeni Allah jalla fi ula atupe nguvu na uwezo wa kuweza kufika ndani ya mwezi wa Ramadhan, na vile vile kuwa na nguvu za kuweza kutekeleza ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.